Kocha Zoran Maki amedai kutoridhishwa na baadhi ya viwango vya wachezaji ambao wamesajiliwa katika klabu ya Simba kucheza katika msimu huu wa mwaka 2022-2023. Kama tunavyofahamu, Zoran Maki ni mmoja kati ya makocha ambao walikuja mapema kabisa kabla ya msimu kuanza wa mwaka huu 2023, na hivyo basi ilikuwa ni advantage kwake kwa ajili ya kutaka kikosi ambacho kitamsaidia. Na katika kutafuta wachezaji basi asilimia kama 90 wamemhusisha kocha kwamba huyu mchezaji unamuonaje na huyu unamuonaje. Basi yeye kama yeye aliona baada ya wachezaji wa vizuri, lakini baada ya kuwa wachezaji wamefika kwamba imetokea kutoridhishwa na viwango vyao vya wachezaji hao. Mmoja kati ya wachezaji ambao walijumuishwa hao ni pamoja na, alianza kabisa mwanzoni na Victoria Akpan, ambapo alimtaja kwamba hajaridhishwa na kiwango chake, hivyo basi atolewe kwa mkopo. Lakini kama tunavyofahamu, kabla ya msimu kuanza kabisa vizuri vizuri maridadi zaidi, tulipata kuona baadhi ya wachezaji wengi wengi sana walitoka katika klabu ya Simba, wachezaji ambao wakongwe kabisa. Basi ni kutokana na kocha huyu pia alidai kuona kwamba wachezaji hao viwango vyao sio vizuri. Alimtaja pamoja na wachezaji ambao hadi hivi sasa wameshaondoka ni pamoja na Kagere, Bwalya, Wawa, Mugalu. Hao ni wachezaji ambao hadi hivi sasa hawapo klabu ya Simba. Sasa tuje kwa hivi sasa ambapo kocha Zoran Maki anadai kutoridhishwa na wachezaji wengi zaidi, huku wakitajwa ambao mmoja wapo niliyomtajia ni Akpan, mwingine aliyejumuishwa ni pamoja na Fili ambapo alidai hivyo. Lakini kama tunafahamu, gharama za usajili huwa ni ngumu kabisa, na ukitazama mikataba huwa inapigwa chata ya miaka. Kwa hivyo unaona jinsi gani ambavyo ni ngumu sana. Na tukitazama baadhi ya wachambuzi wengi wa mpira ambao walikuwa wakimzungumzia mchezaji mpya ambaye Dejan Djurdjevic ambaye amesajiliwa kutoka nchi ambayo yupo mwamba Zoran Maki. Wengi wamemzungumzia katika kuona kwamba wengi wamemtetea katika nyanja mbalimbali, lakini kuna wengine wamefunguka wakaona kwamba hapa hamna kitu ambacho kocha amekifanya, japo huyu mchezaji kocha ndiye aliyempendekeza. Lakini hapa tunaonaje sasa, kocha huyu ni kama anajichimbia kaburi, kwa sababu amekuwa akiomba wachezaji alafu zeni wakija mazingira yanawakataa, kwa sababu mazingira ya Bongo, ligi ya Bongo inahitaji wachezaji ambao wanakuwa ni temporary, kwa sababu tukitazama baadhi ya wachezaji ambao kuna viwanja vinawakataa, kuna viwanja baadhi vinakuwa ni changamoto. Lakini sasa kama tunavyofahamu, Zoran Maki amepewa mkataba wa mwaka mmoja tu Simba, lakini tunaona wachezaji ambao wanasajiliwa wanachapwa miaka mitatu, miaka miwili wengi. Sasa Zoran Maki ana mwaka mmoja, endapo akifanya vizuri ataendelea kukaa, lakini endapo kama akifanya vibaya ataondoka. Kama unavyofahamu makocha wengi ndivyo ilivyo, wamekuwa msimu kumaliza ni vigumu sana, ni vigumu sana. Kocha ambaye aliweza kufanya vizuri kwa hivi karibuni miaka iliyopita ni pamoja na Didier Gomes ambaye alijitahidi sana kuifikisha Simba katika mbele kabisa. Na lakini mwisho wa siku alivyoondoka, aliondoka vibaya sana. Huu msimu uliopita ulikuwa ni mbaya kwake, kwani aliondoka. Na sasa Zoran Maki ni kazi kubwa sana kwake, kwa sababu ni wakati ambao ni mgumu sana, ambapo Simba inatakiwa itengeneze kikosi ambacho kitafanya vizuri, kitakuwa competitive na kikosi cha Yanga, kwa sababu mwanzoni kabisa mwa ligi kuanza mashindano ya tulipata kuona kwenye mashindano ya ngao ya jamii kikosi ambacho kilicheza cha Simba basi kilipata kutuonyesha jinsi gani ambavyo Zoran Maki anatakiwa afanye upambuzi zaidi, japo ya matokeo mazuri katika siku ya Simba Day, lakini na matokeo mengine mazuri katika mechi ndogo ndogo. Basi hivi ndivyo ambavyo kocha huyu anatakiwa ajitahidi kwamba afanye connection nzuri ya kuwatengeneza wachezaji, sio kwamba adai waondoke, lakini anatakiwa wapike.